Na hili kanisa la Nabii Christopher ambapo watu wanasifu na kuabudu, lakini wakati huu nabii ndo kwanza alikuwa akimvutia hisia Angel ambaye alikuwa akisifu na kuabudu. Hisia zake zikampeleka mbali sana, na hapa anaona kama vile analipata penzi la Angel akiwa chumbani wawili tu. Akili yake haikuwa kanisani kabisa. Muda mfupi baadaye anapata nafasi ya kutoa neno. Basi hapa nabii alikuwa akifundisha namna ambavyo Mungu hubariki wanadamu, akawa anakemea sana roho ya kukata tamaa. Anafundisha watu akisema kwamba Mungu atawabariki na wewe utakuwa ushuhuda kwa watu wa mataifa. Unanisikiliza vizuri? Mwambie jirani yako kwamba kikombe changu kitafurika mbele za meza ya Bwana. Sasa tunatoka kanisani tunaingia mpaka huku guest house. Hapa tunamkuta huyu dada ambaye anaitwa Juliana. Amekuwa akimpigia mtu simu lakini hazipokelewi kabisa yani. Basi akawa anachoka mwenyewe. Inaonekana kuna appointment ambayo ameipanga. Tukirudi huku kwa upande wa nabii ameshamaliza ibada yake na hapa alikuwa busy sana na mwaza Juliana ambaye alikuwa akisifu na kuabudu. Punde si punde Juliana anaingia katika ofisi ya nabii. Na hapa sasa Nabii Chris akawa anamsifia sana kutokana na kwamba anajua kusifu na kuabudu. Akawa anasifia sana sauti yake huku bidada akifurahi mno. Akawa anasema kwamba hata yeye aliusikia uwepo wa Mungu pale. Sasa kutokana na uwezo ambao Juliana aliuonyesha wakati wa ibada, hapa Nabii Chris anamwambia kwamba yuko na zawadi maalum sana kwa ajili yake. Basi anamuuliza kama wanaweza kukutana katika mwisho wa wiki. Juliana anaonyesha wasiwasi kidogo, lakini mwisho anakubali kwamba inawezekana kabisa. Anamwambia kwamba hawezi kabisa kumwangusha nabii popote pale ambapo atamuita. Basi hapa nabii akawa amefurahi sana baada ya kusikia hivyo. Mwisho Juliana akawa ameaga pale, anahitaji kuondoka. Sasa ile ananyanyuka hivi, nabii macho amemtoka kinoma, yani ameshamtamani. Sasa baadaye kidogo hivi nabii akawa ametimba katika guest house ambayo tulimuona huyu dada ambaye anaitwa Juliana. Juliana akawa amemwahi chap chap, na hapa sasa akawa ameanza kujibusu, naambiwa. Kisha baada ya pale kika happen. Du, ile ujamani hatari. Unaambiwa baada ya tendo mshikaji akawa anamsifia sana Juliana kwamba ana ladha nzuri. Basi hapa akamwomba sana kama inawezekana aweze kumuoa kwa kuwa bado hana mke. Juliana akastuka sana akimwambia kwamba amekwisha kuolewa. Nabii anamwambia kwamba ampatie mume wake talaka, na hapa anamwahidi kwamba atamuoa awe mke wake rasmi. Juliana akastuka sana. Basi Chris akagongelea msumari akisema kwamba najua unanipenda mimi na sio mume wako. Hii ni hatari na nusu. Sasa sini na ama tunamkuta huyo mshikaji akiwa amekaa kinyonge mno, mithili ya mtu aliyeshikwa bega. Kwa hiyo mazaga hakuna kabisa. Ameshaangalia TV sana mpaka amechoka. Punde si punde kuna mwanamke anafungua mlango akiingia ndani, na hapa tunagundua kwamba huyu bidada ni Juliana. Basi mshikaji anakuwa biza akimuuliza ametokea wapi, maana toka saa 12 asubuhi hakuwepo nyumbani. Na hapa Juliana anasema kwamba alikuwa na jukumu la kufanya usafi kanisani, lakini mume wake anaonekana hamuelewi kabisa yani. Sasa mshikaji alikuwa akiuliza maswali mengi sana ambayo yalimkera sana Juliana. Juliana kapaniki sana, akawa anamwambia kwamba hakuna haja ya ndoa kama amwamini, kama ni vipi ampatie talaka. Mume wake akashangaa sana kusikia maneno yale. Hii ilikuwa ni mpya sana kwenye ndoa yao. Sasa inavyoonekana mshikaji hana haki kabisa ya kumuuliza mke wake popote anapotoka. Haya yote yanasababishwa na Pastor Chris. Jamaa akawa anashangaa pale, hajui amefanya kosa gani kwa mke wake. Tukirudi kwa upande wa Nabii Chris, basi unaambiwa hakuwa ametosheka hata kidogo, na hapo unaambiwa alikuwa akilipindua tena. Okay, sawa. Sasa kuna siku nabii alikuwa katika mizunguko yake, basi njiani akawa amemuona huyu dada hapa ambaye anaitwa Lilian, akawa ni kama anamjua hivi, akamtaka dereva yake aweze kusimamisha gari. Na hapa tunaona kumbukumbu yake moja. Kuna siku Lilian alitimba ofisini kwake, mshikaji akawa anamuuliza tatizo ni nini. Bidada akampatia barua kwamba ana ujauzito tena. Inavyoonekana huyu mwanamke wake mwingine ambaye alikuwa akihusiana kimapenzi. Sasa kwa kuwa nabii ana pesa nyingi, akawa amemtumia pesa kwenye simu yake, na hapa akamwambia kwamba amemtumia naira 500,000, kwa hiyo anatakiwa kutoa ujauzito. Sasa huyu jamaa mara nyingi huwa hapatani na mtu ambaye anamwambia kuwa na ujauzito wake. Ndipo hapa sasa bidada akaanza kuelezea kwamba ni ujauzito wake wa tano sasa. Akawa anasema sio haki kuendelea kutoa ujauzito, lakini Pastor Chris akawa amezidi kukazia pale pale, anataka ujauzito utoke. Kwa hasira Lilian akawa ametoka hapa akiwa hajakubaliana naye kabisa, na hichi ndicho ambacho nabii alikuwa anakikumbuka. Basi akawa ameagizia bidada aweze kuitwa, na hapa sasa wakawa na mazungumzo mafupi. Nabii akawa anamuuliza hakuamini kama angeweza kuweka ujauzito mpaka sasa, anachokijua yeye pengine angekwisha kutoa, maana alishampatia pesa kwa ajili ya kuondoa ujauzito ule. Basi jamaa anamwambia kwamba amependa sana kwamba bidada bado ameutunza ujauzito, yaani dhahiri shairi jamaa alikuwa akimuongopea. Na hapa akawa anamtaka siku inayofuata waweze kukutana mida ya saa 5 kamili asubuhi. Bidada akawa ametoka akiwa amemuelewa vizuri kabisa nabii. Sasa huyu mshikaji hawezi kulala kabisa yani bila kuwa amegusa chini. Kwa hiyo na hapa akawa amefanikiwa kumla kondoo mwingine kutoka kanisani kwake. Sasa mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho kinasababisha huyu jamaa kufanya hivi, ila tunachojua ni kwamba si nabii wa kweli. Okay, tuendelee. Sasa kuna hii siku akiwa na sekretari wake, basi hapa walikuwa wakipanga ratiba za maombi. Mara ghafla sekretari anasikia kwamba nimependa sana mavazi yako, akawa amepuuzia kwa kucheka pale, lakini kweli ni kwamba lazima atawindwa na ataliwa tu. Sasa baada ya kikao chao kifupi, bidada akawa amenyanyuka kwa ajili ya kutoka. Nabii wa uongo jicho likawa limemtoka kinyama.
Akawa anajiambia kwamba lazima atapita tu hapo. Kweli bwana, siku inayofuata Lilian akawa ametima mpaka katika guest house ambayo walipanga na nabii kwamba watakutana hapa. Mrembo anapofika tu hapo, mshikaji anaanza kulishikashika tumbo lake, na hapa anamuuliza siri ni nini mpaka ameweza kuutunza ujauzito. Na hapa bidada anasema kwamba kama angeutoa ujauzito pengine angeweza kupoteza maisha, kwani daktari alimwambia kwamba amekwisha kutoa ujauzito mara nyingi sana. Sasa kwa desturi ya huyu mshikaji hataki mtu ambaye atakuwa na ujauzito wake, basi hapa akamdanganya kwamba atampatia kila anachokihitaji. Kwa hiyo mshikaji akamtaka aweze kusherehekea kwa ajili ya mtoto ambaye anakuja hapo mbeleni. Akawa amemmiminia kinywaji pale. Ngoja kwanza, hichi kinywaji kitakuwa salama kweli? Basi Lilian bila ya kujua, bila kuzingatia, akawa amebugia kile kinywaji. Na hapo sasa nabii akaomba kutoka kidogo, lakini baada ya muda, baada ya Lilian kuweza kutumia kinywaji kile, tunamuona akiwa amekufa. Na huu ulikuwa ni mpango mahususi kabisa wa Nabii Chris, kwani mshikaji anapomuona katika hali kama hiyo hastuki hata kidogo. Anachokifanya ni kwenda kupima mapigo ya moyo ya bidada, na hapa anahakikisha kwamba amekwisha kukata moto. Ndipo tunaonyesha kwamba mshikaji aliweza kutia sumu katika kinywaji ambacho alitumia bidada. Da, kwa huyu jamaa sina neno hata moja la kuongeza. Kisha wanakuja vijana wake na kuchukua mwili wa Lilian, kisha wanaweka katika buti ya gari, basi wataupeleka mpaka sehemu ambayo haijulikani. Baada ya kazi yao, tunaona washikaji wakiwa wanazungumza na bosi wao, wanahakikisha kwamba wamefanya vizuri. Na hapa mshikaji anakumbuka kitu kimoja kwamba walikulaga kiapo hawa. Hawa wawili wana majina yao, huyu mshikaji mmoja anaitwa Jack na huyu mwingine anaitwa Oscar. Kwa hiyo kwa majina yao waliwezaga kuwapia kwa kazi ambayo bado hawakuwa wameipata. Hii ilikuwa ni kwamba hawatakiwi kutoa siri hata moja, na ikitokea siku yoyote ambayo watatoa siri za huyu mshikaji, basi kupitia kinywaji ambacho atakachokunywa kitatokea kitu cha ajabu na kuweza kuwakata moto. Kisha kila mmoja akapatiwa kinywaji kile aweze kunywa. Sasa hichi kilikuwa ni kiapo cha kichawi ambacho ni hatari sana. Mwishowe Nabii Chris naye akaweza kunywa kinywaji kile. Kwa hiyo anaamini kwa 100% kwamba vijana wake hawezi kutoa siri yake. Kisha tunamwona Julian akiwa anamuita mshikaji juu kwa ajili ya mipinduko. Yaani huyu nabii wa uongo muda wote ni mwendo wa kupinduka tu. Sasa kunapokucha asubuhi na mapema, watu wanaikuta maiti ya bidada ikiwa barabarani. Basi mama yake anakuja mbio mbio baada ya kupewa taarifa kuhusu mwanae. Anapofika hapa sasa ndo anagundua kwamba uchungu wa mwana hujui mzazi. Anajikuta akiwa amechanganyikiwa, akawa anapiga ukunga pale. Da, maskini ya Mungu. Sasa mazishi yalikuwa yakiendelea, na hapa nabii akawa ametimba nyumbani kwa mama yake na Lilian. Hutadhani kwamba yeye ndiye alimuua Lilian. Anafika hapa na kutoa salamu nzito sana. Kisha anasema kwamba Lilian alikuwa ni mmoja wa waumini wazuri mno. Anamtaka mama awe na moyo wa ushujaa. Kisha anatumia kauli ambayo huwa inatumika sana akisema kwamba Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye aliyetoa, jina lake lihimidiwe. Huyu jamaa alikuwa ni mshenzi sana. Anasema tena, kutoka katika mavumbi tuliumbwa na tutarudi katika mavumbi hayo. Unahisi ingekuwaje kama wangegundua kwamba yeye ndo aliweza kumuua mtoto wao? Mwishowe anawaambia kwamba atawapatia naira milioni 3 za Kinigeria. Akawa anasema kwamba najua haitoweza kumrudisha mtoto wenu, lakini itawapa pole. Kisha akawa amemwaga bi mkubwa pale na kuondoka katika eneo la tukio. Sasa kumbe upande wa Juliana aliweza kugombana sana na mume wake, na hii inatokana na mfululizo wa tabia zake za kulala nje ya nyumba. Na kumbe bidada alikuwa amekwisha kusaini makaratasi ya talaka, akawa amempatia mume wake talaka, hamtaki tena. Kwa dharau akawa ameondoka nyumbani pale. Basi mshikaji akawa amehuzunika sana, maana akampoteza mke wake. Sasa okay, sawa. Sasa kuna siku moja hivi nabii alikuwa amekaa nyumbani, mimi sijui alikuwa anasoma kitabu gani, lakini mara ghafla mlinzi wake akabadilika. Tunaiona taswira ya Lilian. Mshikaji alipomuona alishtuka huyo. Sasa kabla hajaanza kupiga kelele akabadilika tena kuwa mlinzi wake. Hapa kidogo jamaa akawa amepumua. Okay, tuachane na hilo. Siku inayofuata akiwa kazini kwake, anaingia Juliana akiwa na furaha mno. Furaha yake inasababishwa na kuweza kumpatia mume wake talaka. Na Bi anapopata taarifa hizo anafurahi sana yani, kwani kuna siku alimwahidi bidada kwamba atamuoa. Sasa kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo ikabidi amkumbatie bidada pale, na hapa sasa ikabidi wapate kinywaji ili kuweza kusherehekea penzi lao. Sasa siku inayofuata akiwa anafanyia mtu maombezi, ghafla kuna mrembo akawa anapita pale, na kama kawaida yake jamaa akawa amemkodolea macho sana, akaagiza kijana wake aweze kuzungumza naye kumuita. Hii ndio ile unaambiwa kwamba nabii mmoja apata ugonjwa wa ngono. Sasa bidada akawa ameitikia wito wa mshikaji na kuingia mpaka ofisini kwake, na hapa mshikaji akawa anamuuliza kama ni mara yake ya kwanza kusali katika kanisa lake. Bidada akasema ndio, ni siku yake ya kwanza na amefurahia sana huduma. Sasa mshikaji akamwambia kwamba huwa anaitwa Nabii Chris, lakini anapendelea sana kuitwa Dadi. Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa anapenda ngono, maana haiwezekani kabisa nabii mtakatifu wa Mungu ukajiita Dadi. Basi hapa akawa anamwambia bidada kwamba kama atakuwa na tatizo lolote basi asisite kumtafuta, maana huwa hapendi kabisa kuona mabinti zake wakiwa wanapitia mateso. Dada wa watu akawa ameitikia vizuri pale. Kisha baada ya hapo wakamaliza kwa maombi, unaambiwa.
Sasa siku moja akiwa nyumbani kwake akawa amemwita mfanyakazi bwana, na hapa akawa anamwambia kwamba ana hamu sana ya kufanya tendo na kwa sasa hana access ya kumpata mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo akawa anamtaka mfanyakazi wake kimapenzi bwana, akawa kamsukuma kwenye kochi hapa akitaka kuizagamua hapa hapa. Ghafla ukawa umetokea mzimu wa Lilian. Mshikaji akajikuta na ubusu mzimu wa Lilian. Alipogundua alistuka kinoma, kisha akakimbia nje. Anapofika huku anaonyesha uoga, kisha anamuona mfanyakazi wake, na hapa sasa anamtaka mlinzi wake aweze kumzuia, maana alikuwa na hofu kubwa sana. Kisha upande wa pili tunaona mzimu wa Lilian ukitoweka. Sasa siku zinavyozidi kwenda mbele, mapenzi kati ya Nabii pamoja na Julian yaliendelea. Nabii akawa anamhudumia kama kawaida, anampatia pesa kiasi chochote ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa shida ikawa ni kwamba bidada anapoulizia kuhusu ndoa, jamaa akawa anamwambia kwamba atamuoa hivi karibuni, na ukumbuke kwamba Julian amekwisha kutalikiana na mume wake. Kwa hiyo kwa namna yoyote kama asipoolewa itakuwa ni vita kubwa sana. Sasa siku moja kama kawaida yake, Julian akatangulia guest house, na hapa akawa anajiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya Nabii, lakini akawa amepata ujumbe mbaya sana. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kama umefika katika hatua kama hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kuweka komenti yako. Sasa inaonekana mtu alikuwa akizungumza naye alimwambia kuwa atamtumia picha WhatsApp, maana baada ya kuiona picha hiyo alistuka mno. Basi kilio kikawa kimetawala chumbani kwake. Kuna mtu mmoja ashaye kusikika akisema kwamba matarajio huwa yanaumiza sana, yani hasa matarajio ya kimapenzi. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu Julian, kimemkuta bwana. Leo amegundua kwamba mapenzi yanauma kuliko kawaida. Sasa siku inayofuata akatima mpaka nyumbani kwa Nabii Chris, na hapa jamaa alikuwa akitoka nje na mpenzi wake. Nadhani huyu dada umekwisha kumkumbuka sasa. Kisha Chris anamwambia mlinzi wake akamtoe bidada kwa kuwa alikuwa amesimama mbele ya gari, na hapa jamaa anamwahidi kwamba watakutana katika hoteli ambayo huwa wanakutana kila wakati. Kisha jamaa akapata nafasi ya kujitenga. Basi bidada akawa amepangwa sana vya kutosha. Siku inayofuata akawa kwanza kufika mahali ambapo kila siku huwa wanakutana. Sasa Juliana ana hasira sana juu ya mshikaji kwa kuwa anajua kwamba yuko na mpenzi mwingine. Akawa anamuomba amwambie kwamba ni utani na sio kweli, lakini mshikaji akamwambia kwamba ni kweli anahitaji kumuoa mwanamke mwingine baada ya mimi kumtaliki mume wangu, na sasa hivi unakuja kuniambia ninachosikia ni kweli. Juliana alikuwa na hasira sana. Sasa hutaamini kitu ambacho Nabii Chris alikizungumza. Anamwambia kwamba yuko tayari kumlipa kiasi chochote anachokitaka. Basi hapa bidada akataka kumpiga. Unataka kumpiga mtu mtakatifu wa Mungu? Hapa sasa mshikaji akaanza kutumia vifungu vya Biblia ili kuweza kujitetea, lakini ukweli ni kwamba wengi hawako hivi, ni yeye tu na tabia zake na akili zake na uchafu wake kichwani. Basi hapa bidada akamwashia moto sana, akawa anamuuliza ni mtu gani wa Mungu ambaye anamfanya aweze kuachana na mume wake. Akamtishia sana akisema kwamba ataona kitu ambacho atamfanyia, kisha akamsukuma kitandani huku akiondoka kwa hasira mno. Haukuchukua muda mrefu, bidada akaanza kuingia live TikTok na Instagram. Basi unaambiwa huku akaanza kulichafua jina la Pastor Chris, akawa anawaambia watu kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nabii Chris. Basi akawa analia sana yani, na watu walikuwa ni wengi sana katika live yake. Akawa anasema aliweza kumpatia talaka mume wake kwa sababu ya Chris, na yote ni kwa sababu Chris aliweza kumwahidi kwamba ataweza kumuoa na kuwa mke wake. Wakati huo huku mtaani watu walikuwa live bila chenga. Sasa ubaya ni kwamba wengi wao walikuwa ni waumini wa Nabii Chris, watu ambao walimwamini sana Nabii Chris. Unaambiwa Juliana alitiririka mno siku ya leo. Sasa kitu kibaya ni kwamba mpenzi wake Chris akazipata zile taarifa na moja kwa moja akazipeleka mpaka kwa mpenzi wake, akawa amemuonyesha kila kitu, na hapa mshikaji ndo akajua kwamba kuna kitu kinaendelea sio kizuri. Basi Nabii akawa amepaniki sana akisema kwamba huu sio ukweli hata kidogo. Anasema kwamba ni skendo tu ambazo zinapangwa kwa ajili ya kumchafulia jina lake na wala hakuna ukweli wowote ambao unahusiana na yeye. Ubaya ni kwamba bidada hakuwa ameelewa chochote kile, akawa anataka aelezewe ukweli uko wapi. Yeye akawa anaamini 100% kwamba mshikaji atakuwa anafanya hivi vitendo. Basi jamaa akajitahidi sana kumtuliza mpenzi wake, na hapa bidada ndo akazidi kuvurugwa akitaka kuondoka nyumbani kwa mshikaji aachane naye kabisa. Basi jamaa akawa hajui afanye nini. Sasa mmoja wa waumini wake akawa live anatazama kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Juliana, na huyu ni mmojawapo ya wahanga wa Nabii Chris. Najua unatamani kujua ni mwanga kiasi gani. Sasa akiwa anaangalia live ya Juliana, mke wake alikuwa anatokea kazini. Hapa akamuita akimtaka aweze kuona kila kitu ambacho anakizungumza Juliana. Akawa anamwambia kwamba amepata taarifa kwamba Pastor Chris anakuwa analala na wake za watu, na taarifa yote ilikuwa wazi TikTok, na hapa akampatia ili aweze kujionea mwenyewe shuhuda. Sasa mke wake alipoiona akaonekana kuwa makini sana, na kuomba uwe makini sana kuitazama sura ya mke wake na huyu jamaa, kwani mwishoni kuna connection muhimu ambayo utaweza kuiona na utafurahi mno. Na hapa mumewe akawa anazungumza maneno ya kashifa mno. Kwa hiyo Lagos nzima kichwa cha habari kinasoma Nabii Chris si nabii wa kweli kabisa, yaani ni feki. Na hapa sasa mume mtu akawa anasema kwamba ni bora tu kwenda kwa waganga, hakuna haja ya kwenda kwa manabii kama hawa.
Moja kwa moja Nabii Chris akaamua kumtafuta Juliana ili kuweza kuzungumza naye. Na hapa mshikaji akamtaka bidada aweze kufuta ile skendo. Anaahidi kumpatia naira milioni 10 ambazo ni pesa nyingi sana. Na hapa bidada anaonekana hataki pesa zake kabisa. Anasema kwamba pesa zake haziwezi kuleta furaha yake katika maisha. Kwa hiyo kama inawezekana ni bora aache tu kuzungumza kuhusu fedha kwa sasa. Kama kuna kitu anachokitaka sana kutoka kwake ni aweze kumuoa, maana yeye ndo mtu muhimu ambaye aliweza kumfanya yeye aweze kuachana na mume wake. Kisha bidada akajitenga na kumwacha mshikaji akiwa na sintofahamu. Basi unaambiwa Chris akaanza kutuma watu wake ili waweze kumuua Juliana. Sasa shida ikawa ni kwamba kila wakijaribu kufyatua risasi haifyatuki, yani risasi haitoki hata kidogo. Akimpiga Juliana inashindikana, lakini akilenga angani inatoka. Wakati huo Juliana alifikiri kwamba pengine ndo siku yake ya mwisho kuishi. Akiwa anaendelea na zoezi lake, ghafla akauona mzimu wa Lilian, ikambidi tu akimbie kutoka maeneo haya. Na kupitia staili hiyo Juliana akawa amepona na kifo, amepata nafasi nyingine ya kuishi. Na hapa tunagundua kwamba mzimu wa bidada hauwezi kumwachia kabisa Pastor Chris. Sasa Juliana akaendelea na zoezi lake la kuingia live TikTok, na hapa safari hii akawa anamtaka mshikaji aweze kumuoa. Akawa anasema anahitaji Nabii Chris aweze kumuoa. Ni vipi utajisikiaje siku ambapo utajua kwamba mpenzi wako ana mpenzi wake? Juliana alikuwa akitokwa na machozi mengi sana yani. Sasa siku nyingine Juliana alikuwa akitoka zake sokoni, na hapa watu wakawa wanamfuatilia nyuma. Leo amekuja wawili bwana, lengo ni lile lile, kuweza kuutoa uhai wake. Sasa baada ya bidada kuweza kuwashtukia, akaanza kutoka mbio, akafika mahali akakata kona kwa ajili ya kujibanza, unaambiwa. Maana kama wale jamaa wakimkamata wanaweza kumkata moto kabisa. Sasa washikaji kufika hapo wakawa wamempoteza, lakini wakapanga mbinu nyingine na wakafanikiwa kabisa kumzunguka bidada. Safari hii tena wanajaribu kufyatua risasi lakini hazifyatuki, na hapa sasa wanagundua kwamba ni bidada Lilian. Basi washikaji wakashtuka sana, na hapa bidada akawaambia kwamba nendeni mkamwambie Pastor Chris kwamba hataweza kufanikiwa kuutoa uhai wa Juliana kama alivyoniua mimi. Basi washikaji wakaondoka pale wakiwa na woga sana. Sasa wanapofika kwa bosi wao wanampa taarifa kwamba wamekutana na mzimu wa Lilian na umeweza kuwazuia kufanya tukio la kuweza kumuua Juliana. Basi pasta hakuamini kabisa, akawa anafokea pale, na baada ya Lilian kuweza kuwatokea mshikaji akashtuka sana. Hapa sasa akaamini kwamba walichokuwa nakizungumza watu wake ni kweli. Wakati huo alikuwa akikimbilia nje. Yaani hapa story ndo kwanza inaanza. Sasa siku nyingine kuna msichana mwingine naye akawa ameingia live TikTok, akawa anamwaga kuku kwenye mchele wengi. Yaani mchele kwenye kuku wengi. Huyu msichana naye akawa anazungumza kile ambacho alikuwa anakizungumza Juliana, na Nabii alikuwa live TikTok pamoja na mpenzi wake. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kuona kila kitu na akampokonya mpenzi wake simu. Sasa atamwambia nini mpenzi wake? Kama yule wa kwanza alikuwa anaogopa, huyu itakuwaje? Bidada akawa ameondoka mahali pale kwa hasira mno. Hii ni kasheshe ya kimalaya kwa Nabii. Sasa unaambiwa mpaka bodaboda wakawa wanazipata taarifa hizo. Umbea wakawa wanasambaa kwa kasi ya juu, yani 5 GB per second. Sasa hii taarifa ikawa imemfikia mpaka Juliana, akaenjoy kweli, maana anachotaka kukisikia ni kwamba Nabii Chris anaweza kuanguka chini. Lengo kuu ni kuweza kuujulisha umma ukweli ambao uko nyuma ya mgongo wa Pastor Chris. Juliana akawa na furaha mno. Sasa kutokana na skendo ambazo zilikuwa zinaendelea, bidada akawa anataka kuondoka nyumbani kwa mshikaji, na maanisha kwamba alikuwa akitaka kumwacha. Sasa bidada akawa analia sana baada ya kugundua kwamba huyu mshikaji haaminiki hata kidogo. Sasa hapa mshikaji akawa analia akisema kwamba huu wakati wanaopitia ni wakati mgumu sana, ni wakati ambao wanatakiwa kutulia sana na wanatakiwa kufanya maamuzi kwa kutumia akili, yani hawatakiwi kukurupuka hata kidogo. Basi hutaamini, mshikaji akaamua kupiga goti chini ili aweze kumwomba msamaha bidada, kama inawezekana aweze kumsamaha ili waweze kuendelea na maisha mengine. Basi bidada akamtaka aweze kufanya njia yoyote ili kuweza kufuta hii skendo. Hapo mwamba akawa amemuelewa uzuri kabisa. Sasa Jumapili inayofuata mshikaji akasimama mbele ya madhabahu akawa anasema kwamba sikuwa najua namna gani ya kuweza kusimama mbele yenu. Sasa akaanza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa huku mitandaoni, maana hakuna hata mmoja ambaye hakuwa amezipata hizo taarifa. Sasa nabii ili kuweza kujitetea akawa anazungumzia stori ya mwanamke ambaye alikamatwa akiwa anafanya uzinzi, na kutokana na sheria za watu wa kale alitakiwa kupigwa mawe, lakini watu walipotaka kumpiga mawe Yesu akasogea kando yao akisema kwamba kama kuna mtu kati yenu hajawahi kufanya makosa basi leo awe mtu wa kwanza kuweza kumpiga mwanamke huyu mawe. Hii siku jamaa alijitetea vizuri sana, kisha akaamua kupiga magoti mbele ya kanisa ili kuomba msamaha. Na kusema kweli watu walionekana kabisa kumsamehe, kwani walianza kujawa na Roho Mtakatifu. Hadi kuna mtoto akatokea hapa mbele kwa ajili ya kuweza kumfuta machozi yalikuwa akimbubujika. Basi mpenzi wake ambaye ni mke wake mtarajiwa naye akasogea mbele kwa ajili ya kupiga magoti kumsaidia. Huyu bidada alikuwa ni mvumilivu na mwenye ujasiri wa hali ya juu, lakini alikuwa anavumilia kwa sababu kuna pesa. Kama kungekuwa hakuna pesa asingevumilia. Baada ya kuomba msamaha mzito, basi watu wakawa wamefurahi na kumpigia makofi wakimsamehe. Basi maisha yao yakawa yanaendelea vizuri sana baada ya kuomba msamaha. Sasa swali ni kwamba mshikaji atakuwa ameachana na umalaya kweli? Siku moja nao wakaamua kuingia TikTok live. Hapa wakawa wanasema kwamba wana jambo zuri sana ambalo wanahitaji kulifanya, na hapa bidada akasema kwamba siku sio nyingi wanaweza kuoana yeye na Pastor Chris. Kwa hiyo waumini pamoja na watu wengine ambao huwa wanawafuatilia huko mtandaoni wawe katika mkao wa kula, kwani harusi yao ndo kitu pekee ambacho kinafuata. Basi walikuwa na furaha sana bila kujua kwamba Juliana alikuwa akitazama hizo video. Sasa Juliana alifikiri kwamba pengine Pastor Chris atakuwa ameumizwa sana, hakuamini.
Kama angeweza kuwa na furaha kiasi cha kuweza kumuoa mwanamke mwingine zaidi yake. Akaumia sana kwa kuwa aliweza kumfukuza mume wake nyumbani kwake na kumpatia talaka. Na mwisho tunamuona akisema kwamba lazima atalipiza kisasi. Sasa siku kadhaa baadaye mshikaji akafanikiwa kuendelea na ibada, na hapa jamaa akawa na ujasiri mno. Sasa akiwa anaendelea na neno, tunamuona bidada ambaye ni Lilian yuko hapa anarekodi mkanda mzima, na kupepesa macho huku na kule, ghafla akawa amemuona Yesu Kristo, akashtuka kinoma yani. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa ni Lilian bali alikuwa ni Juliana. Fasta sana angani angani, jamaa akabadilisha gia, na neno likawa ni kwamba tu tunasameheana. Jifunze kumsamehe jirani yako, bila kusamehe hauwezi kusamehewa. Juliana alikuwa makini sana kumrekodi huku akimkazia macho usoni. Wakati huu Nabii Chris alikuwa makini sana. Sasa akiwa anaendelea na neno, ghafla kuna muumini anakuja na mke pamoja na mtoto. Nadhani unakumbuka kuna sura ambayo nilikwambia uweze kuikariri kwa makini. Jamaa anapofika hapa anachukua maiki na kuanza kuzungumza na waumini. Walinzi wake wanapotaka kuanzisha fagi, jamaa anawatuliza. Ndipo hapa sasa mshikaji akasema kwamba huyu nabii ni feki kabisa na wala si nabii wa kweli. Anasema kwamba wakati wa skendo rafiki yake alimwambia kwamba amchukue mtoto wake na kumpeleka kupima DNA. Na hapo ndipo walipoamua kufanya mchakato wa kuweza kupata sample za Nabii Chris. Muda huo kwa hamu kubwa sana kanisa linasikiliza kwa makini. Anasema kwamba baada ya mchakato huu mzima wakapata majibu kwamba mtoto anayemlea sio mtoto wake, ni mtoto wa Nabii Chris. Hapo kanisa zima likashangaa. Na alipomuuliza mke wake, mke wake alisema kwamba aliweza kulala na Nabii Chris. Basi mapema mno vagi likawa limeanza na ibada ikawa imeharibikia hapo, na ugomvi ukawa mkubwa sana unaambiwa. Na hapa sasa kwa amefanikiwa kumtoa yule mshikaji nje. Wakati huo Nabii Chris akataka kuendelea na ibada, lakini watu mmoja mmoja wakawa wanachomoka katika ibada ile, na kila mtu akagundua kwamba huyu mshikaji sio mtu mwema na kwanza ni nabii wa uongo. Akatolewa mke yule jamaa pamoja na mtoto wake huku akiwa anamuita baba yake. Zote zilikuwa ni harakati za kutaka ibada endelee, lakini wapi? Ehe mama, tuambie, utaendelea kuvumilia au vipi? Mrembo akacheki huku na kule akaona usinitanie. Akaamua kujichenga na kumwacha mshikaji. Basi Nabii Chris akawa ameduaa pale. Haamini kile ambacho kimetokea siku ya leo. Alijitahidi sana kumzuia mpenzi wake asiondoke, lakini hakumuelewa. Na wakati huo huo mtaani taarifa zimekwisha kutapakaa, mzigo ulikuwa live kabisa yani. Zilipita siku nyingi, Jumapili imefika kama kawaida, jamaa amekuja kanisani. Lakini kwa bahati mbaya anapofika hapa viti ni vyeupe, hakuna muumini hata mmoja. Anamkuta sekretari wake peke yake ambaye nayo kwa wakati huo alikuwa akiondoka. Kiukweli iko hivi, bila waumini hakuna pesa, na bila ya pesa hauwezi kabisa kuhudumia watu wako, nikimaanisha kwamba sadaka zingetumika sana kuweza kulipa mishahara. Wa kwanza kuondoka kati ya wale ambao walikuwa wakiwalipa mshahara alikuwa ni Lucy. Kusema kweli, wanawake hawawezaki kabisa kuvumilia sehemu ambayo hakuna pesa. Oscar na mwenzie wakawa wanaona kwamba hakuna mchongo tena, nao wakahitaji kuondoka. Kama jamaa atajipata tena basi aweze kuwatafuta, watakuwa mabodyguard wake watamsaidia. Kwa hiyo kwa sasa mshikaji atakuwa muumini peke yake na nabii peke yake, hakuna mtu yoyote kumsapoti. Sasa mida baadaye akiwa nyumbani kwake, ghafla akawa ametokea Lilian. Sasa baada ya mshikaji kumuona akawa elewa atafanya nini, na hapa bidada alionekana kuwa na hasira mpaka macho yalikuwa ni mekundu mno. Mshikaji akaona kwamba kitu pekee cha kufanya hapa ni kupiga magoti, hakuna namna nyingine. Basi akamwomba sana msamaha, maana tukirejea kwenye ubinadamu ni kweli huyu mshikaji kamkosea sana Lilian. Dada wa watu alishatoa mimba tano, moja akaamua kuitunza, lakini mshikaji akaamua kumuua. Ama kweli majuto ni mjukuu kweli bwana. Baada ya kumwomba msamaha kwa muda mrefu, mzimu wa bidada ukawa umetoweka mahali pale, ikawa ni afueni kwake. Sasa kwa upande wa Juliana alikuwa na majuto sana, akawa amekosa sababu ya kuendelea kuishi. Basi tunaona bidada akawa amejidunga na kisu na kudondoka chini. Lengo lake lilikuwa ni kupoteza maisha kabisa. Lakini muda mfupi baadaye mlango unagongwa. Hapa anaingia binamu wake na kumkuta katika hali mbaya mno. Basi anapiga simu ya ambulance kwa ajili ya kuweza kumsaidia bidada. Mimi naamini kuna kitu umejifunza kupitia huyu dada. Tamaa sio kitu kizuri. Huwezi kumwacha mpenzi wako kwa sababu ya mpenzi wa mtu mwingine. Okay, sawa. Sasa siku kadhaa baadaye, wanawake wote ambao walikuwa ni watumishi wa Nabii Chris wakawa wamefika hapa nyumbani kwake, wanafanya fujo vibaya mno. Sasa wengi wao wameweza kufukuzwa na waume zao nyumbani. Wengine walikuwa na mimba, wengine walikuwa wamebeba watoto wao. Walikuwa na watoto walihitaji mshikaji aweze kulea watoto, lakini kwa bahati mbaya mshikaji aliweza kujua kwa kile ambacho amekwisha kukifanya. Wanapofika huku ndani wanagundua kwamba tayari jamaa amekwisha kufa. Sasa itakuwaje na watoto waliokuja nao? Wakajitahidi sana kumwamsha, wakajitahidi sana kumuita. Mmoja akawa ameokota karatasi moja chini na barua ilikuwa inasema kwamba asihusishwe mtu yoyote na kifo changu. Nimeamua kufa kutokana na kile ambacho nilikifanya. Nilitumia vibaya neno la Mungu kuweza kufanya mambo machafu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa akili yangu nimepima matendo yangu na kugundua kwamba nimekosea. Nimeamua kujihukumu na kujipatia kifo kama adhabu yangu. Sasa hawa kina mama wote itabidi waweze kulea watoto wao peke yao, maana hata waume wao walikwisha kuwafukuza majumbani kwao. Na huu hapo unakuwa ni mwisho mbaya sana wa tamaa, kwani wanawake wote wanabaki wakilia. Tukumbuke kwamba manabii wa uongo wapo na bado wanaendelea kufanya kazi, na kitu pekee ambacho tunatakiwa kujifunza ni kwamba tusifate miujiza makanisani, bali tuufate upendo wa Mungu na pia tujifunze sana neno la Mungu. Naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Tafadhali like, comment Kisha ushare ili watu wengi waweze kujifunza kuhusu hili. Mimi hapa ni storyteller wako unaitwa Chris mwana wa W, ulikuwa nami kutokea mwanzo mpaka mwisho, na sina lingine la ziada. Bye.